Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na hizi ndizo sababu kuu ambazo huwa zinasababisha mimba ikaharibika. Kwa hivyo tukutane baada ya muda mfupi. Sababu ya kwanza ambayo huwa inachangia mimba nyingi kuharibika ni infections. Kwa hivyo tuseme kuwa na ujauzito kisha ukapatwa na ugonjwa tuseme kama vile malaria au bacterial infections nyingi za damu huwa zinasababisha mimba ikaharibika haraka sana. Kwa hivyo ndo maana unasikia kwa ukiwa mjamzito ukijihisi mgonjwa ni vizuri uende hospitali. Sababu ya pili ambayo pia huchangia mimba nyingi kuharibika ni utumiaji wa madawa. Kwa hivyo kama ushawahi kuwa mjamzito utaambiwa kuwa usizoee kumeza madawa, na hii ni kwa sababu mimba huwa iko sensitive sana kwa baadhi ya madawa. Kwa hivyo ukizoea kumeza baadhi ya madawa, mara nyingine inaweza kuchangia mimba yako ikaharibika. Nambari ya tatu ni matumizi ya mihadarati na madawa kadhalika kama vile miraa. Kuna watu wanavuta sigara, kuna wengine wanakunywa pombe. Kwa hivyo kama wewe ni mrahibu wa hivi vitu, miraa, pombe, bangi, sigara na kadhalika, ni vizuri sana uepukane navyo, kwa kuwa vitu hivi mara nyingi huchangia aidha mimba kuharibika au ikiwa utafanikiwa kujifungua, utajifungua mtoto ambaye atakuwa chini na uzito wa chini kabisa. Kwa hivyo itabidi amewekwa kwenye incubator kidogo ndio aweze kuwa sawa. Sababu ya nne ambayo huchangia mimba kuharibika ni matatizo ya homoni kwa baadhi ya wanawake. Kwa hivyo unapokuwa mjamzito, kuna homoni inayoitwa progesterone ambayo huwa inasaidia ile mimba iweze kuattach kwa ukuta wa nyumba ya mtoto na ina support ile mimba katika mwezi wa kwanza hadi mwezi wa tisa. Lakini kuna baadhi ya wanawake ambao huwa na upungufu wa hii homoni, huwa iko chini kidogo, na mara nyingine akipata ujauzito atapata ujauzito mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu ishatoka. Kwa hivyo mara nyingine inakuwa ni matatizo ya homoni. Na kuhusiana na homoni, kuna baadhi ya wanawake huwa wako na vitu tunaita ovarian cysts. Kwa hivyo ni uvimbe katika aidha zile sehemu zinazotoa mayai au katika nyumba ya mtoto. Kwa hivyo kama uko na uvimbe wa aina hiyo, pia mara nyingine unaweza changia mimba zako karibu zote zikaharibika, kutokana na kuwa mara nyingine ule uvimbe unatoa homoni tofauti inayoitwa testosterone, na testosterone huwa haihusiani sana na kulinda mimba. Nambari ya tano ama sita nadhani ni nyumba ya mtoto kukosa zile nguvu ya kuweza kubeba mimba. Kwa hivyo kuna ile sehemu katika nyumba ya mtoto tunaita cervix huku chini. Kuna baadhi ya wanawake wakipatwa na wakipata ujauzito, ile mdomo wa nyumba ya mtoto ambao tunaita cervix unaanza kupanuka kwa haraka sana, na hivyo matokeo yake ni kuwa atakapofikisha tu ujauzito wake, tuseme mwezi wa 4, wa 5 au hata mwezi wa tatu kwa baadhi ya wanawake, ile mimba itatoka kutokana na kuwa nyumba ya mtoto haina uwezo wa kuweza kustahimili uzito wa ule ujauzito. Nambari ya saba ambayo pia huchangia mimba kuharibika ni umri. Unapofikisha miaka 30 kwenda mbele, umri wako, ile misuli ya nyumba ya mtoto inaanza kukosa nguvu ya kuweza kustahimili uzito wa mimba. Kwa hivyo utakapofikisha miaka 30 kwenda mbele, 40 na kadhalika, utapata kuwa ukipata ujauzito mara nyingine itafika mwezi wa 4, wa 5, wa 6 na ile mimba itatoka. Na mara nyingine inatokana na kuwa umri, mara nyingi mwanamke ameshakuwa mkubwa na kadri unapokuwa nguvu ya ile nyumba ya mtoto kuweza kustahimili uzito wa mtoto huwa inaanza kupungua, na hivyo ukipata mimba inatoka. Sababu ya nane ambayo pia huweza kuchangia baadhi ya mimba kutoka kwa wanawake ni mazingira ya kazi. Kwa hivyo kama unafanya kazi ambapo kuna sehemu ambazo kuna miale mikali ya sumu, kwa Kiingereza tunaita lethal radiations, mara nyingine inaweza kusababisha mimba yako ikatoka. Kwa hivyo mazingira ambayo unafanya kazi, kama kuna vumbi, kama ni migodi na kadhalika, ukiwa katika sehemu zile sana sana inaweza kusababishia mimba yako ikaharibika. Sababu ya tisa vile vile ambayo inaweza kuchangia mimba yako ikaharibika ni ikiwa uko na ugonjwa wa figo. Kwa hivyo figo ni kiungo muhimu sana kwa mwanamke ikiwa uko na ujauzito, kwa sababu unapokuwa mjamzito, mtoto wako anapokuwa katika ile mimba anatumia chakula kinachotoka kwa damu yako na anatoa waste products ambazo zinarudi kwenye damu yako, na ni figo zako ndo zinatoa ule uchafu ambao umetoka kwa mtoto na zinautoa kama mkojo. Kwa hivyo ikiwa figo zako ziko na matatizo, utapata kuwa mimba yako ikifika mwezi wa 4, wa 5 itaweza kuharibika, na hii ni kwa sababu mara nyingine ule uchafu unajaa kwenye damu yako na unaweza kumwathiri mtoto, na hivyo inasababisha mimba inaweza kuharibika.
Sababu ya 10 ambayo vile vile huweza kuchangia baadhi ya mimba kuharibika ni ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo kisukari kisipothibitiwa vizuri, ikiwa ni mwanamke na uko na kisukari na kisithibitiwe vizuri, mimba zako karibu zote zitaharibika. Kwa hivyo hicho ni kitu muhimu sana cha kuweza kuzingatia. Vile vile kama uko na magonjwa ya moyo, kwa Kiingereza tunaita congenital heart disease, na kama uko na magonjwa ya moyo mara nyingine inaweza kuchangia mimba zako kadha wa kadha zikaweza kuharibika. Sababu ya mwisho ambayo vile vile huchangia mimba kuharibika ni hali ambayo lile yai ambalo limeshakuwa fertilized na mbegu ya kiume linakuja kuunganika na nyumba ya mtoto, lakini katika sehemu ambayo haifai. Kwa hivyo badala ya kuunganika katika sehemu ya huku juu ya nyumba ya mtoto, unapata limeunganika katika sehemu ya chini au katika fallopian tubes, na matokeo yake ni kuwa ile mimba mara nyingine inaweza kuharibika kwa sababu ile sehemu yenye ile mimba imeweza kuunganika ni sehemu ambayo haina nguvu nyingi za kuweza kustahimili uzito wa ile mimba. Kwa hivyo inaweza kusababishia mimba yako ikaharibika. Lakini mara nyingi sana ikiwa hali ndio hii, huwa ni ujauzito mmoja ndio utaharibika na mwingine uweze kufuata. Vile vile nilikuwa ninasahau, ikiwa uko na, kuna vitu tunaita rhesus blood group. Kwa hivyo kuna blood groups za damu. Kwa hivyo ikiwa mama ni mjamzito na blood group yake ni negative na ameweza kujamiana na mwanamume ambaye blood group yake ni positive na mtoto akawa katika tumbo lake ni positive, inaweza kusababisha ile mimba ikaharibika, na hii hutokana na kitu tunachoita hemolytic disease of the fetus and the newborn, ambao ni ugonjwa ambao husababishwa na kinga ya mama kuweza kuathiri huyo mtoto. Kwa hivyo mara nyingi sana kama ni ujauzito wa pili kwenda wa tatu, wa nne kwenda mbele, utapata inaharibiwa na kinga ya mama ya mwili kutokana na blood groups kuwa tofauti, negative na positive. Na ndiposa utasikia kuna baadhi ya wanawake alijifungua mtoto wa kwanza vizuri, lakini baada ya kujifungua mtoto wa kwanza, wa pili anaharibika, ya tatu inaharibika, ya nne inaharibika na kadhalika. Ikiwa ujauzito wako umeharibika, kitu cha kwanza cha kufanya ni kuwa usipoteze matumaini. Lakini kitu cha pili ambacho huwa tunajaribu kusisitiza ni vizuri sana tujaribu kupata lile the cause of that problem. Kwa hivyo tuweze kupata chanzo cha ile mimba kuharibika. Tukiweza kubainisha chanzo cha ile mimba kuharibika, kama ni kitu ambacho tunaweza kudhibiti na kutibu, utaweza kusaidika sana. Kuna baadhi ya wanawake ambao hupewa dawa za kupanga uzazi, na sababu kuu ambayo wao hupewa dawa za kupanga uzazi ikiwa mimba imeharibika ni kuweza kurejesha homoni katika levels zake. Lakini dawa za uzazi kuna baadhi ya watu ambao huwa hawasaidiki sana. Kwa hivyo most important thing ni tuweze kujua chanzo ni kipi, na tukishajua chanzo ya ujauzito wako kuharibika ni ipi, then inakuwa rahisi kuweza kupatia matibabu na utapata ujauzito mwingine haraka sana. Kuhusu lini ambapo utapata ujauzito wako baada ya mimba ya kwanza kuharibika, mara nyingi ni kuanzia wiki 2 kwenda mbele. Kuna watu wataambia wengine miezi 6, miezi 5, lakini the reality of the matter is ikiwa hakukuwa na tatizo kubwa sana ambalo lilisababisha mimba yako ikaharibika, ni rahisi sana wewe kupata mimba nyingine kuanzia wiki ya pili baada ya mimba kuharibika na kwenda mbele. Shukran sana kwa kutazama video hii iliyoandaliwa kwako na Dr. Saddam Kenya. Ikiwa kuna maswali yoyote kuhusiana na mimba kuharibika au suluhu kuhusiana na mimba yako kuharibika, ama ungetamani sana kupata mtoto, yaweke kwenye comment section au nitafute inbox tuende kuzungumza, na nitakupatia majibu kwa baadhi ya maswali ambayo utakuwa unauliza. Kwa hivyo shukran, na tukutane katika video zitakazofuata.